Bubu anatamani apate sauti ya kusoma kitabu cha Allah. Kiziwi anatamani apate usikivu asikilize maneno ya Allah, na kipofu anatamani apate japo macho ili akisome kitabu cha Allah. Mimi na wewe vyote tunavyo, lakini simu zinaangamiza nafsi zetu na maasia mengine mbalimbali. Kwa kweli wazungumzaji wamezungumza sana neema ya jicho na washaridhika na hali hiyo, na hata wasiporidhika watafanya nini? Na Mwenyezi Mungu huwa hakosei, ni hekima zake, hukmatun baligha. Isipokuwa tunasema upande wa pili kwamba wallahi, ukiacha hizi neema za Allah, kumwona mke, kuona watoto, hii bado ni sehemu ya starehe tu, ni sehemu ya starehe. Waweza ukamwona mtoto, mtoto mwenyewe akawa anakuudhi, ukamwona mke lakini akakukera, ukampa talaka, ila kuna kitu kinachoitwa haja, dharura, na dharura kubwa ambazo nafsi zetu zimepewa mtihani, na kwa mtihani huo zilifeli. Mwenyezi Mungu alizitia jela ya moto zikawa na jeuri, jela ya maradhi zikawa na jeuri, lakini alipozitia kwenye mtihani wa njaa Allah, nafsi zetu zilisarenda, zilikuwa dhaifu kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu pia huleta Ramadhani, mwezi wa njaa, na watu wakawa wacha Mungu. Na mtu mara moja sehemu ya kudhalilika ni sehemu ya chakula. Mtu ili apate kuwa hai lazima awe anapata riziki. Sheikh Katani, Sheikh Haidari wana mahitaji mengi, atakwambia na mimi ningepata kibanda kama binadamu wengine, na sote tuna matarajio hayo, lakini liwalo na liwe, wacha tukose yote, lakini kuna ile haja kwamba leo sina hata cha kukila, sina hata cha kukila. Hata sisi ambao tuna macho mara nyingine yanatukwaza hayo, lakini sisi huwa inatokea mara moja moja, lakini hawa ndugu zetu ni zaidi ya maelezo. Mimi ni shahidi kwa sababu tayari mimi ni japo sio muda mrefu sana, lakini miaka miwili mitatu nishajenga ukaribu na wao, hizi hali naziona. Mimi nishawahi kukosa mpaka akili ikanizunguruka. Nikimtizama mtoto wa watu macho yameingia ndani, mke wangu sina cha kumlisha. Nikimtizama mtoto wangu analia njaa, roho inaniuma kweli kweli. Natoka naenda kwa Waislamu kukopa huko sipati. Basi ni ule utu uzima tu, lakini natamani kulia. Hasira zinakuwa nyingi, yale maisha siwezi kuyasahau. Lakini nilikuwa natoka naenda kukopa, lakini nilikuwa naingia maviwandani humo naenda kuomba kazi, wallahi lazim. Na unaona sasa, nikapigana nikapigana mpaka leo hii nasoma ruqya, natengeza dawa. Hapa sasa hivi nilikuwa nasoma vitabu, maneno haya ya Allah nimewasomea watu. Nafurahia uwepo wangu. Juzi kuna gari ninayo na Mungu kanipa hiyo gari. Na ile gari juzi nikasema simpi dereva, naendesha mwenyewe. Nilienda mpaka Chanika mpaka narudi. Niloenda naye nikamwambia hii gari bwana mbichi bado hii. Umesikia mgurumo wake? Yaani vile ninavyoitizama ule uzuri wake. Sasa nafurahia kwa sababu naiendesha na nina macho. Na nina macho. Hizi zote ni neema za macho. Sasa tuachane wasipate magari, tuachane wasiwe na majumba, Lakini kitu cha umuhimu angalau ile tonge hii, luqmatul aish, lile tonge lile lisikosekanike. Kwa hiyo tuwafikirie angalau kwa mwezi ukimtumia at least Sheikh Haidar au Sheikh Katani dola 100 100. Maanake niliongea na mtu mmoja huko Marekani akasema kwa huku kwetu Marekani mtu akikupa dola 100 hata umshukuru. Hata humshukuru kwa sababu inaonekana ni hela mbuzi tu, kila mtu anayo. Si kwamba huko maskini hakuna, lakini kuna unafuu mkubwa. Kwa hiyo kuna watu mazingira hiyo pesa wala haina shida kivile. Sasa mtu akitaka kutuma dola 50, dola 100, ye huiona kama ndogo vile. Wallahi acha hizo dola 50 Bado utashukuriwa na utaombewa dua. Na dola 50 huku kwetu nyingi, laki nzima hiyo karibia.
Sana sana,
Huku dola 100 tunapata 200,000 karibia na 30. Wallahi nakuambia dola 100 hawa wala mwezi mzima.
ndio
Utashukuriwa kiasi gani ndugu yangu Muislamu? Kwa hiyo wala usije ukajitia ila ukasema wameataka, nani kawaambia waoe? Wangekaje bila kuoa? Nao ni binadamu. Inshallah wasioe, wasiwe na majukumu ya watoto. Je, kula sasa utawaambiaje? Nani kawaambia wawe na matumbo? Hilo huwezi ukasema. Kwa hiyo inshallah mimi binafsi natiania pale nitakachokipata nitagawana na wao, lakini na wewe unayenitizama inshallah kheri, toa, Mwenyezi Mungu atakulipa. Kama hauna basi inshallah waombe dua tu, Mungu awasahilishie. Na maneno hayo ninayoyasema haya kwa kuongezea, sote choka mbaya. Mzungumzaji mwenzangu Maalim Dimoso na wapiga picha, lakini sisi wote ambao tuko na macho hapa, kila mmoja ana fursa ya kuwasaidia hawa. Kila mmoja ana fursa, si lazima niwe mimi tu peke yangu wala wawe watu wa mbali. Hata sisi hili ni jambo linaweza likatuongezea dunia yetu na akhera yetu, linaweza likatuongezea dunia yetu na akhera yetu. Jamani, tunayaamini hatuyaamini? Aya, nani na nani anaanza hapa kwanza? Angalau hata watu wa online tuwahamasishe inshallah kheri, tuanze nasi. Aya, nani anaanza takrima yake? Ndo dua yenyewe, si kwamba mpaka mtu wa Marekani ndo atakiwa kuombewa pepo tu jamanini. Nasi pia tuwe na ile roho ya imani, tuwe na ile roho ya imani. Hizo usijumlishe sasa, au zitagawiwa sawa sawa, zikusanye afu wagawiwe wote sawa sawa. Toa, tutoe makameramani. Unaona siku hizi online zenyewe zinaibiwa, zinahakiwa. Tia nia hapo hapo kwamba umesikia Sheikh Abdallah, hapo hapo tia nia, Mungu ajalie online yako ibaki salama, isihakiwe. Hii nao ni mitihani mikubwa, au unaogopa Sheikh Saimu? Mitihani mikubwa hii. Sasa sadaka zenyewe si ndio hizi eti Sheikh Omar? Hii buku inaweza ikajalia miaka 10 online ikasalimika. Tutieni sadaka inshallah kheri. Tieni nia, mtoe na mimi nitoe. Na ndugu zetu mlokuwa mbali nanyi pia vile vile mutoe, Mwenyezi Mungu atakulipeni inshallah kheri. Haya, zimefika ngapi? Vijana wangu je, Musa ushatoa, Mzee Shabani mashallah, Sheikh Abdulatifu, toeni wanangu, toeni wanangu. Nyie hasa ndo mnasomea majini, hiyo ndo sadaka yenyewe hiyo. Hiyo ndo sadaka yenyewe hiyo. Hiyo ndo sadaka yenyewe inshallah kheri. Nami nitabaruku hapa hicho mnachokileta, nami nitatoa inshallah 150,000 Sheikh Haidar, 50,000 Sheikh Qatani inshallah, 2 4 6 8 10. Hapo kuna shilingi elfu ngapi? 6,
12,500.
Kuna 12,500. Haya, hapa nafanya hivi, natoa 6,000 6,000 hapo. Hapa ametoa 12,500. Sawa jamanini eh?
ndio
Haya, hii 500 itafutieni mwenziwe. Hii 500 itafutieni mwenziwe ili iende sawa sawa. Hii 12,500 itafutiwe mwenziwe. Mimi Sheikh Qatani na Sheikh Haidari na kuomba mniombee Mungu dua zangu mbili.
Naam.
ndio.
Yale maslahi ambayo nilitakiwa nikayapate Omani, Allah ayalete hapa hapa kwanza.
Amina inshallah,
Alafu Mwenyezi Mungu anikinge na fitna za matabibu wenzangu wenye chuki na mimi, na fitna za mashehe wenzetu wenye chuki nasi, lakini na maadui wanaoharibu online zinazorusha mambo ya dini ya Kiislamu.
amina amina inshallah, amina inshallah. Ndio ndio,
Lakini nina jambo langu, siri yangu, niombeeni Mungu alikamilishe, lakini aniongezee umri kidogo nione mengi.
insha Allah.
Na kuna jambo jingine silisemi, Mungu anipe sasa, sijui ni la mke, sijui ni la nini, siri yangu liwe kun fayakun.
Amina inshallah, amina inshallah, amina inshallah, amina inshallah, amina inshallah,
Amina inshallah.
Na mke wangu mmoja Mungu amjalie azae salama salimini, make mazazi yake yamekuwa na changamoto.
amina inshallah, amina inshallah.
Hii niombeeni zaidi na zaidi inshallah kheri, niombeeni sana nivuke salama salimini.
Allahumma la sahla illa ma ja'altahu, Allahumma la sahla, Allahumma la sahla.
Maana usione Sheikh Othman yuko hivi, na kuambieni kabisa Na kuambieni kabisa, Sheikh Othman naye anarogwa, tena anarogwa sana.
Ndio.
Tena anarogwa sana ili hamjai kulisikia.
Ndio.
Sasa niombeeni Mungu hizo sihiri zibatwilike ninazorogwa nazo.
Amina.
Hasa wale wanaoandamana na mimi, mtu mwenyewe shehe mwenyewe choka mbaya, ana kigali cha matatizo, kuona kama wameolewa na Bill Gates. Kwamba shehe yule ana pesa nyingi sana, angekuwa na pesa angewachangia 100,000 hii. Unaona sawa sawa. Basi na wao wanarogezewa, wanapata matatizo watoto wa watu.
Amin.
Mwenyezi Mungu anipe power ili kukurogwa kusipatikane.
Amin.
Na mimi niseme tena, mje mara nyingi.
Inshallah.
Mje mara nyingi pale inapotokea dharura, mje.
Inshallah.
Na Mungu atatupa tu.
Amina, inshallah.
Mungu hatotunyima inshallah.
Amina, inshallah. Amina.
Mungu hatotunyima inshallah.
Amina, Amina inshallah.
Khair.
Amina inshallah.
Kwa hiyo hapa kwa ajili ya Sheikh Katani kuna 20,000, 40, 50, 57 na Sheikh Haidar itakuwa 57.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hii hapa Sheikh Katani inshallah.
Nitaka nisemee wazitoe online wathibitishe tunavyosema ndio.
Hivyo Mashaallah, ni kweli kabisa. Haya, mpatie na Sheikh Haidar.
Bismillahirrahmanirrahim. Jazakallahu khair.
Amin.
Jazakallahu khair.
Amin.
Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala.
Amin.
Wa anta taj'alul huzna idha shi'ta sahala.
Amin.
Faj'al umurana kullaha sahala.
Amin.
Allahumma sahilana kulla mimma nurid.
Amin.
Wa najina mimma nakhaf.
Amin.
Bifadlika latif.
Amin.
Allahumma hadina fiman hadaita.
Amin.
Wa afina fiman afaita.
Amin.
Tawallana fiman tawallaita.
Amin.
Barik lana min alkhair fima ataita.
Amin.
Waqina waqfina wasrif anna kulla sharra ma qadaita.
Amin.
Fa innaka taqdi wa la yuqda alayka.
Amin.
Fa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita.
Amin.
Tabarakta rabbana wa ta'alaita.
Amin.
Falakal hamdu ala ma qadaita.
Amin.
Nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Amin.
Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin.
Amin.
Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika fa innaka khairul fatihin.
Amin.
Allahumma rzuqna fa innaka khairur raziqin.
Amin.
Allahumma ghfir lana fa innaka khairul ghafirin.
Amin.
Ya Rabbi ya sattaru al-uyub astur uyubana.
Amin.
Ya Rabbi ya ghaffar dhunub ighfir dhunubana.
Amin.
Ya Rabbi ya Razzaq rzuqna rizqan halalan tayyiban daima.
Amin.
In kana rizquna fi samai fa anzilhu.
Amin.
Wa in kana rizquna fil ardi fa akhrijhu.
Amin.
Wa in kana rizquna ba'idan faqarribhu. Wa in kana rizquna asiran fayassirhu. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddu minkal jaddi.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah rabbil alamin. Jazakumullah khair.